Mheshimiwa Rais, serikali pia inaendelea vizuri na ununuzi wa vitendea kazi vikiwemo mabehewa ya abiria 59 ambao Mheshimiwa Rais mabehewa 14 yameshaingia mapya. Mheshimiwa Rais, vile vile kuna mabehewa 30 na vichwa viwili, haya yatakuwa used, hajaanza kuingia, tunategemea ataanza kuingia mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Mheshimiwa Rais, hapa nikiri kwamba tulikuwa na matatizo na supplier wa kwanza wa kutoka Uturuki, na kwa mujibu wa mkataba, na tulifanya consultation ndani ya serikali kwa maana ya Attorney General, tuliamua kuuvunja huo mkataba na kumpa mtu mwingine ambaye yuko Ujerumani ambaye atamalizia hii kazi. Kwa hiyo kuna watu wana confuse kwamba tuliahidi kweli yangeanza kuingia, lakini tulipata lapsha lapsha hizo, lakini ikabidi tuchukue maamuzi hayo tuliyochukua kwa nia njema na kwa maslahi ya taifa. Kwa Mheshimiwa Rais, ninavyozungumza sasa hivi utengenezaji wa mabehewa unaendelea vizuri na yatakuja Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile tuna vichwa 17 ambavyo vitatoka kampuni ya Hyundai Rotem kutoka South Korea ambao vitaanza kuingia Juni mwaka kesho. Tuna seti 10 za treni za kisasa EMU. Sasa zina jina sasa hivi Mheshimiwa Rais zimechongoka. Na sasa zile za kuchongoka Mheshimiwa Rais zitakuja. Lakini seti ya kwanza kwa maana ya seti mbili za mwanzo katika 10 zitaingia kuanzia Juni. Kwa Mheshimiwa Rais hata zile za kuchongoka, kwa sababu anasema unajua tuliahidiwa hiki kinakuja hiki. Kwa hizo zote zinakuja Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tuna mabehewa ya mizigo 1430 ambayo yatatokea China na menyewe yataanza kuingia mwezi wa 9 mwaka kesho. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tuna vifaa vya kisasa vya matengenezo ya njia na vyenyewe ambavyo vitatokea South Korea na vyenyewe vitaanza kuingia mwezi wa 12 mwaka kesho. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu kwa ujumla unafanya kuwa uwekezaji wa dola milioni 557.731 ambao sawasawa na pesa za Kitanzania trilioni 1.29 za Kitanzania, pesa za Kitanzania, ambao ni uwekezaji mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ningependa nizungumzie kidogo value for money, kwa sababu na hili linazunguka zunguka sana, mabehewa yamenunua kwa bei hizi. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya thamani ya pesa, value for money, tenda ya ununuzi wa vitendea kazi tulitangaza mara mbili na hatukupata mtu serious, tulikuwa tunapata kampuni za mjini mjini tu hapa. Na baada ya kuona hivyo Mheshimiwa Rais, serikali pamoja na kufanya consultation tuliamua kwamba tuende kwa manufacturer moja kwa moja. Na Mheshimiwa Rais, hapa nikiri kwamba balozi zetu zilisaidia sana kupata manufacturer mbalimbali waliokuja. Na nitawataja Mheshimiwa baadhi yake Mheshimiwa Rais. Kwa nchi ya Russia ilikuja kampuni inaitwa Sinara Group. Hii ni kampuni kubwa sana. Kwa watu wanao Google wanaweza ka Google hiyo Sinara Group. Lakini vile kulikuwa na kampuni ya Transmash Holding Subsidiary ya Russia. Haya ni makampuni makubwa kwa Russia ambayo yanatengeneza mabehewa. Lakini kwa nchi ya South Korea, balozi ambao alikuwa anafikiwa wakati huo balozi wa Japan, South Korea na Japan walituletea kampuni ya Sunshine Rolling Stock Technology na kampuni ya Hyundai Rotem. Lakini vile vile kwa Japan ilikuja Hitachi. Kwa nchi ya Ujerumani, kwa maana balozi wa Ujerumani alituletea Siemens ambao hawa wanafanya kazi kwa karibu sana na Alstom vile vile na Bombardier, wanatengeneza mabehewa hao. Lakini vile vile makampuni yako Canada, France, South Africa. Lakini vile vile tuletewa kampuni nyingine na inaitwa CAF ya kutoka Holland, lakini vile vile kwa Spain na Italy. Na Malaysia, balozi wa Malaysia alituletea kampuni inaitwa SMH Leli. Na hizi kampuni Mheshimiwa Rais zilifanya presentation na kutoa proposal. Kwa kufuata sheria zetu za manunuzi tukafanya evaluation na tukapata the lowest evaluated bidder. Sasa hapa kuna kazi hapa. Low, hatuendi the low, tunatupa the lowest evaluated bidder. Kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunapokuwa tuna evaluate tunaangalia vitu vingi. Kuna swala la quality, functionality ya mabehewa, ya uendeshaji, durability.
Lakini vile na mahitaji yetu tuliowapa wale manufacturer. Mheshimiwa Rais, labda kwa kugusia tu kwa mbali ni kwamba katika range za price ambazo hizi kampuni tulizipata, the lowest ilikuwa dola milioni 9 na the highest ilikuwa dola 900,000 na the lowest na the highest ilikuwa dola milioni 2.2. Sasa siwezi kutaja kampuni kwa kila mmoja kwa sababu ni vitu vya kibiashara hivi. Kwa Mheshimiwa Rais, yanayozungumzwa kwamba prices zilikuwaje ni mambo ya mtandao tu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na ujenzi wa miundombinu ya njia ya reli na ununuzi wa vitendea kazi, TRC kwa kushirikiana na TANESCO inajenga mfumo wa umeme wa kujitegemea, kwa maana tutakuwa na laini ya kwetu ambayo haitaingilia na laini yoyote, wa msongo wa kilovoti 220 kwa ajili ya kupata umeme wa uhakika. Na sisi Mheshimiwa Rais tunafurahi sana, najua ndani ya siku mbili hapa tutakuwa tunajaza bwawa la Nyerere na sisi tutakuwepo kule kushuhudia hilo. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa maana ya ujenzi wa njia, kipande cha kwanza 100%, kipande cha pili 97%, kwa tunaenda vizuri sana. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, usanifu na ujenzi wa mradi wa kipande hiki utazingatia mahitaji ya mwajiri kwa maana employment requirement kwa viwango sawa na vipande vingine, ili mradi utakapokamilika iwe ni reli moja yenye kiwango sawa na japo itatekelezwa kwa vipande vipande na wakandarasi tofauti. Na Mheshimiwa Rais, najua ilikuwa ni swali ambao wanauliza wengi kwamba kipande cha mwisho cha Mwanza tuna mkandarasi atokea China, CCCC na CRCC. Vipande vya mwanzo cha mwanzo ilikuwa na wa Portugal na Waturuki. Vitatu vinavyofuatia ni Waturuki. Hapa inakuwaje kuwaje kwamba reli yetu itakuwa sawa? Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia hii kwamba tunawapa employment requirement zetu, hakutakuwa na shida, reli yetu itakuwa inafanana kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Mwanza kwenda Kigoma na matawi yake tutakapoendelea na ujenzi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuliamini shirika la reli na tunaahidi kuendelea kusimamia vema mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa pamoja na kutoa huduma za usafirishaji na kuhakikisha fedha zinazotolewa na serikali zinaelekezwa katika matumizi yaliyopangwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Rais.